Safari hii Harmonize ameamua kwenda into very professional way. Katika vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanavisubiri ni statement ya kampuni Konde Gang, lakini pia kampuni ambayo anaimiliki Harmonize ambayo inaitwa Harmonize Entertainment Limited, ambayo iko chini pia ya Konde Music Worldwide. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanamlaumu Harmonize na wanaendelea kumlaumu ni kujibizana na IBRAAH, na anazungumzia mambo ya Konde Gang wakati Konde Gang ina uongozi na uongozi unatakiwa utoe statement ama unatakiwa utoe kauli maalum kutokana na haya yanayoendelea. Sasa rasmi Konde Gang nadhani wamesikia kilio cha watu na ushauri wa watu, wamekuja kutoa taarifa rasmi ambayo imetoka na imekuwa na mawazo tofauti. Sasa watu wengi wanamtazama Jembe ni Jembe kupitia hii statement na wanajua hekima ya ule mzee, wanajua namna ambavyo amekuwa busy na maisha yake, hapendi kiki, drama za ajabu huwa hazipendi. Watu wengi waliwahi kuzungumza kuhusiana na yeye kuhusu kujiondoa Konde Gang, alisema ni ngumu kwa sababu ni maisha yake na ni uwekezaji mkubwa ambao ameuweka pale. Sasa ngoja nikusomee taarifa ilivyoeleza ya Konde Gang alafu na msimamo wa uongozi mzima wa Konde Music Worldwide akiwemo Jembe ni Jembe. Wametoa Konde Music Worldwide Harmonize Entertainment Limited taarifa kwa umma. Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 5, uongozi na wa kampuni ya Harmonize Entertainment Limited kupitia lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide unapenda kutoa taarifa kwa umma kama ifuatavyo. Mosi ama moja, mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 2025 tulipokea barua ya madai, demand notice, kutoka kwa wakili wa msanii wetu Ibrahim Abdullah Nampunga IBRAAH. Barua hiyo iliainisha madai kadhaa ambayo uongozi umeanza kuyafanyia kazi mara baada ya kuipokea kwa mujibu wa taratibu za kisheria na mkataba. Mosi, narudia hapa. Mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 tulipokea barua ya madai, demand notice, kutoka kwa wakili wa msanii wetu Ibrahim Abdullah Nampunga IBRAAH. Barua hiyo iliainisha madai kadhaa ambayo uongozi umeanza kuyafanyia kazi mara tu baada ya kuipokea kwa mujibu wa taratibu za kisheria na kimkataba. Mbili, licha ya juhudi zetu kujaribu kumwelekeza msanii taratibu za kufuata kulingana na mkataba wake, hivi karibuni tumebaini ya kuwepo kwa machapisho, matamshi na mawasiliano kutoka kwa IBRAAH katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Machapisho hayo yanaonyesha malalamiko na lugha isiyofaa kwa afya ya lebo pamoja na kumhusisha mkurugenzi mwekezaji wa lebo ambaye bado anaendelea kufanya kazi chini ya lebo hiyo. Tungependa kufafanua kuwa machapisho na matamshi hayo yote sio tu yanachafua taswira ya lebo na wasanii wake, bali pia yanakiuka utamaduni wetu kama Watanzania na kukiuka masharti ya mkataba aliosaini na lebo hii. Aidha, yanaenda kinyume na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kampuni yetu inahifadhi haki zake zote za kisheria katika suala hili. Tatu, wakati huu ambao mchakato unashughulikia masuala haya unaendelea, masuala haya ambayo yanaendelea, umma unapaswa kufahamu kwamba IBRAAH bado ni msanii halali wa lebo ya Konde Gang Music Worldwide na ina haki ya kuendelea ama kusitisha mkataba wake kwa kufuata na kuzingatia taratibu rasmi zilizowekwa katika mkataba aliyousaini. Kufuatia hali inayoendelea, uongozi wa Konde Music Worldwide umechukua hatua zifuatazo. A. Kuanzia tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2025 umemsimamisha rasmi msanii wake Ibrahim Abdullah Nampunga IBRAAH kutoa na kushiriki katika shughuli zozote za muziki kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake na lebo. Kusimamishwa huku kutabaki hadi pale swala lake litakapopatiwa ufumbuzi kwa kudumu kwa mujibu wa mkataba wake na sheria za Kitanzania. B. Inampiga marufuku IBRAAH dhidi ya kuchapisha, kutamka au kufanya mawasiliano yoyote kuhusu swala hili kwenye vyombo vya habari au mitandao ya kijamii kama vile Instagram, WhatsApp, Facebook na kadhalika. Hii ni pamoja na mawasiliano ya aina yoyote ambayo yanaweza kuharibu taswira ya lebo au kumdhalilisha mkurugenzi mwekezaji wa lebo ambaye ni msanii. Tunatoa onyo kali kwamba iwapo haya yatakiukwa, lebo haitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi yake katika mahakama za Tanzania. Lebo ya Konde Gang Music Worldwide inaendelea kutoa wito kwa msanii IBRAAH kufuata taratibu sahihi za mawasiliano kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wake, kufikia suluhisho lenye manufaa kwa pande zote mbili. Imetolewa na Konde Gang Music Worldwide. Na hii ni taarifa kwa umma. Sasa hapa ndipo watu ambapo wamekuja kuibuka sana na jumbe zao. Kwa mfano unasema, he, IBRAAH alijisahau sana kubishana na tajiri, ona mambo yanaenda kisheria, ulikuwa huru sana. Mwingine anasema bwana humu tu. Mwingine anasema jamaa anataka bilioni 1 ili akamnunulie Kajala Range. Mwingine akasema acheni upuuzi, huyu ni wakazi. Baba Levo akaja kucheka. Mwingine akasema kumekucha. Mwingine akasema kuna watu watamsema vibaya HARMONIZE ila hawatamshauri IBRAAH. Nyie msiombe, yani mimi niliacha kutetea watu kutoka nimefungua biashara na kuajiri hawa viumbe wakiwa wanajitafuta huwa wanakuwa na utu sana, ila wakishajiona wamejipata, aisee, wanazingua vibaya mno. Usiombe kabisa. Mungu awasimamie wayamalize salama. Huyo ni ujumbe pia ambao uliandikwa kupitia chapisho ambalo umelichapisha Konde Gang. Mwingine akasema sasa hivi ndio kitu ambacho HARMONIZE namna ambavyo ulitakiwa uwe unavifanya, sio kuendelea kutupiana maneno na mambo mengine. Mwingine akasema sasa inafikia hatua mambo yanaenda kisheria zaidi. Mwingine akasema hii naamini kabisa Jembe ni Jembe ameamua kutumia busara yake kwa sababu yeye si mtu wa maneno na wala si mtu wa kuongea ongea. Hongera sana Jembe ni Jembe. Hakika umekuwa ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine unaonyesha utofauti mkubwa. Kuna huyu mwingine akasema hakika hapa tunaona hekima ya Konde Music Worldwide kupitia Jembe ni Jembe, lakini wakumbushe wadogo zako kabla hawajafikia hatua hii, walishachafuana vya kutosha. Mwingine anasema busara iko wapi? HARMONIZE hakutakiwa kujibu, hii ndiyo ilitakiwa iwe jibu la yeye. Anakosea sana, tatizo anapenda sana mitandao kuliko kuzingatia brand yake. Kuna watu wengi wameendelea kutoa maoni, lakini naona wengi wakimtaja Jembe ni Jembe kwamba amekuwa kimya na ni miongoni mwa watu ambao wanawategemea katika hekima kubwa sana. Kiukweli mimi mwenyewe naamini kwenye hekima ya Jembe ni Jembe, na yawezekana katika vitu ambavyo ameamua kuvifanya ni kunyamaza, kwa sababu anaamini wadogo zake wote, kila mmoja kwa nafasi yake anahitaji namna ya kusikilizwa na namna ambavyo kwa namna moja ama nyingine anatakiwa kuzingatiwa, kwa sababu tukifikiria kwa undani zaidi, Jembe ni Jembe, hawa wote ni wadogo zake, na kwa namna moja ama nyingine kila mmoja anamhitaji yeye, kila mmoja anahitaji thamani ama busara ya Konde Music Worldwide, kwa sababu hapa kinachoonekana kinakosekana ni busara, na ndio maana hawa vijana imefika mahala wanatoleana kauli chafu na ambazo hazina maana kama hizi ambazo wao wamekuwa wakizitoa. Kwa lugha nyepesi, moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine hatutakiwi kabisa kuvi entertain ama kuvifurahia sana ni haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa hawa ndugu zetu, kwa sababu mwisho wa siku IBRAAH ni kijana, IBRAAH ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ye mwenyewe anajitafuta na anatakiwa kufika hatua sasa, ifike hatua ambayo ye mwenyewe maisha yake yakaendelea kwa amani bila kuwa na changamoto ya aina yoyote. Linapokuja swala kama hili, linapokuja swala la namna hii, inakuwa si rafiki sana kwa upande wake kuendelea kujibizana ama kuendelea kufanya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine si rafiki kwa upande wake. Katika vitu ambavyo kiuhalisia binafsi vinani Nyima amani, zinani nyima nguvu. Ni haya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakiendelea. So tunasubiri na tunaamini hekima ya Jembe ni Jembe kupitia Konde Music Worldwide inaweza ikajitokeza na kutoa ufafanuzi zaidi juu ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kati yao. Mpaka muda na wakati mwingine ambapo tunakutana katika habari na burudani kama hivi, usisahau kusubscribe na kutana on notification.